Pamoja na nia mbalimbali tulizo nazo, tuungane na Agustino Monyo na Cornelia Thomas wanaomshukuru Mungu kwa baraka ya miaka 10 ya ndoa. Namwomba Mungu aendelee kuwajalia afya njema, upendo na masikilizano. Wanawaombea watoto wao na wazazi wao afya njema.
Tujute dhambi zetu.
Mtakatifu wa Mungu. Nakuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile
Hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, na anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmoja wa wadogo hawa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. WAWATA, WAWATA, nawakaribisha katika tafakari ya maandiko matakatifu siku ya leo, tukiwa na hayo ambayo tumeambiwa mwanzoni mwa misa kwamba kina mama wa Katoliki kanda ya Dodoma walikuwa na sala, tafakari, hija, na leo wanafanya kilele wakiwa wamemtanguliza Mama Bikira Maria, wakiwa wamembeba Mama Bikira Maria. Hili linalofanyika hapa Dodoma linafanyika Tanzania nzima, metropolitani zote. Ni neema na baraka tunazochota kupitia utume wa hawa akina mama wa Katoliki. Tuwapongeze. Tukitafakari maandiko matakatifu, wazo kuu ni gharama ya ufuasi wa kweli, lakini pia na thawabu ya huo ufuasi wa kweli. Kwa ujumla, leo tunatafakari kwamba tukiwa wafuasi wa kweli kuna gharama yake, lakini matokeo ya gharama hiyo ni neema, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hatimaye uzima wa milele. Gharama ya ufuasi ambayo inatuletea thawabu ya huo ufuasi wa kweli, na thawabu hiyo ni neema, baraka na uzima wa milele. Lakini kabla ya kutafakari hayo yote, somo la kwanza tumekumbushwa kuwa wakarimu, kama shemasi alivyoanza kwamba tumekumbushwa kuwa wakarimu. Ukarimu wenyewe tunapewa mfano ukarimu aliopewa Elisha alipoenda Shunemu na akaonekana Ambaye tumesikia amesimuliwa hapo, alikuwa ni mama mzee pamoja na mume wake, lakini Elisha akiwa katika unabii wake, akiwa anatekeleza wajibu wake wa kutangaza habari njema, alikuwa akipita mara nyingi maeneo hayo ya Shunemu. Mama huyo alimuona na akatambua kwamba huyu mtu ni mwema, na leo tunaambiwa ni mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Huyo mama baada ya kumuona mara nyingi anapita hapo, bila shaka alijua huyu anafanya kazi gani, ni mtu wa Mungu, ni nabii, anaenda kutangaza habari njema, labda anaenda kijiji kinachofuata, kila mara anarudi, anapitia maeneo hayo. Mama huyo kutoka ndani ya moyo wake akaanza kujua na kutambua kwamba huyu mtu ni mtu mwema. Anaenda kumshirikisha mume wake kwamba huyu mtu amekuwa anapita mara nyingi hapa, inaonekana ni mtakatifu wa Mungu. Sasa baba, uridhie tumtengenezee kachumba kake, tuweke na meza na kiti na taa, ili anapopita basi awe anapumzika hapa, na tutakuwa tunampa na chakula. Basi wakawa wanafanya hivyo. Katika kufanya hilo jambo jema kwa huyu mtu wa Mungu, mwishoni Elisha nabii anaulizia kwamba mama huyu na familia yake wana shida gani? Anajibiwa kwamba hawajapata mtoto, hawana mtoto. Nabii Elisha anamwambia huyo mama, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Thawabu za kumthamini na kumkirimia mtu wa Mungu. Mama huyu lilitimia hili ambalo Nabii Elisha anamwambia. Katika Agano la Kale mara nyingi Mungu alikuwa anaongea na watu wake kupitia malaika, anawatuma malaika. Lakini leo tunaona tofauti, anatumwa Nabii Elisha, tofauti na matukio mengine ambapo walikuwa wanatumwa malaika kumpasha Mama Bikira Maria habari na kadhalika. Matukio mengi yalitokea au ujumbe wa Mungu ulipitia kwa malaika kwenda kwa watu, lakini leo ujumbe huu wa faraja kwa mama huyu unapitia kwa Elisha. Lakini kuna jambo jingine hapo ambalo tunapaswa kulitafakari. Huyu mama kwa nini hatajwi kwa jina? Kiteolojia au maana ya kutokuweka hili jina ni ili mimi na wewe tuingie kwenye hiyo nafasi. Yaani huyo mama ndiyo mimi na wewe, tujifunze kutokana na huyu aliyewekwa hapa, hajatajwa jina. Jiweke wewe ili uwe mkarimu kwa watu wa Mungu. Na hapa tunaweza tukasema mashemasi, mapadre, makatekista ambao wanafanya kazi kubwa za kufundisha dini, mapadre kutoa masakramenti, watawa kusali na kufanya matendo yale ambayo ni ya kujisadaka kwa ajili ya watu, kuacha familia, kuacha maeneo yao ya nyumbani na kwenda kutumika mahali pengine wakitangaza habari njema kwa maisha hayo ya wakfu, maisha ya daraja. Wanapotekeleza utume wao huo, basi kama waamini tunakumbushwa wajibu wetu wa kuwakirimia, kuwasaidia ili waweze kufanya utume wao vizuri, na baada ya hapo baraka zinawafuata. Wapo ambao wamefanya kama huyu mama, wamefanya ukarimu kwa mapadre, kwa maaskofu, kwa watawa, na katika nyumba ambazo watawa wanazihudumia, Nyingine ni za wagonjwa hospitalini, nyingine ni za wazee, nyingine za watoto yatima, nyingine za wakoma. Wanapofanya hizo kazi, wapo wengine wamewasapoti, wapo wengine wamewasaidia hao, wakafanya, wanaendelea kufanya kazi zao vizuri. Thawabu unayopata kutokana na hilo unalolifanya ni kupata baraka na neema, na hata unaweza ukafanikiwa au ukatatua changamoto kubwa ambayo inakabili kama huyu mama ya kukosa mtoto mpaka uzee wake, lakini anakuja kwa sababu tu ya ukarimu wake anapata hiyo thawabu, anapata baraka, anakumbatia mwana kama alivyoambiwa na Nabii Elisha. Hayo ni mazuri kabisa, yanapaswa kufanyika. Lakini naomba niwaulize, kwa mazingira ya sasa, hiki ambacho kimetokea kwa Elisha na huyu mama namna alivyomkirimu, kikifanyika sasa hivi kuna kuelewana kweli? Mama, unaona tu mtu anapita karibu na nyumba yako, labda ana kanzu anaenda, na baadaye unajua kwamba anaenda kufundisha dini mahali au anafanya nini, au katekista anapita, alafu tu unaenda kumwambia mume wako, nimeona huyu mtu ni mtu mwema, naomba tumpe chumba, alafu tumpe na meza na kiti, alafu na taa, alafu awe analala hapa siku nyingine. Sasa hivi tutaelewana huko kwenye familia? Kina baba mliopo hapo mtakubaliana kirahisi? Na mautandawazi na mmomonyoko wa maadili ulioko sasa, linawezekana kweli? Lakini maandiko ndicho yanayotaka tufanye. Tunapaswa, kama kuna changamoto zimetokea, tumekengeuka wote, makundi yote, hao tunaojiita kina Elisha, hao watu wa Mungu, makatekista, watawa, mapadre, maaskofu, kama tunafanya kazi yetu vizuri na kwa uaminifu, hilo linaweza likatokea. Lakini kwa sababu tumekengeuka wote, au huko kwenye familia kuna machangamoto, huku kwenye utume wetu nako kuna changamoto, hapa na pale kuna matatizo yanatokea, yanatufanya tusiaminiane. Kwa nafasi hii ni Mungu ametupa muda wa kutafakari na kurekebisha hali zetu za maisha ya kiroho, lakini pia maisha katika jamii, kurudisha huo uaminifu ambao unapaswa kuwepo, ili hata likitokea hilo, baba asiwe na wasiwasi, mama asiwe na wasiwasi. Baba akamkaribisha tu mama fulani anafanya utume wake, au sister au nani anapita kwenda kwenye utume, alafu baba akamwambia mama, huyu mtu ni mwema, tumwekee kachumba hapa, au anapita hapa na kulala hapa. Mama, utakubali? Kwa hali ya sasa, kukosekana uaminifu kumetufanya wote tukose maadili, ingawa wako wengi ambao wanajitahidi, moja moja ndio wanaokengeuka, na kama tunavyofahamu, samaki moja akioza tunasema tunajumlisha wote. Basi ndicho ambacho kinatukuta sasa. Hata akifanya jambo baya mtu wa familia sehemu moja tu ya dunia hii, na sasa hivi imekuwa dunia kama kijiji, kasoro moja tu ya mtu wa familia, baba au mama, ikishaenea basi wanasema wote baba, wazazi wa siku hizi. Ikitokea mtawa akafanya kasoro yoyote, ni hivyo, watawa wote wanajumuishwa, mapadre vivyo hivyo. Turudi kwenye mstari wa maisha yetu na utume wetu vizuri. Kina mama WAWATA vivyo hivyo, turudi kwenye mstari. VIWAWA, vyama vingine vya kitume, tutimize wajibu wetu tukiwa na Imani thabiti inayoonekana katika matendo, kuwaangazia watu mambo mema, kuwakoleza kwa chumvi, kwa sababu sisi ni kama chumvi ya kukoleza watu mema. Tukifanya hivyo, huko kukoseana adabu, kuharibu maadili, kuto kuaminiana kutaisha. Na haya ambayo yamefanyika kwa huyu mama ambaye hataji, basi yatafanyika bila watu kuwa na wasiwasi, bila kufikiriana vibaya. Tukajitahidi. Ndiyo maana ya kujikuta tuko hai leo hapa, alafu tumekuja kwenye misa hii ya 13 ya mwaka A wa kanisa, alafu hapo hapo kuna matukio tutakayoyafanya ya ubatizo, kuwaingiza watu wengine katika imani, lakini pia kuna WAWATA wanamaliza hija yao na kongamano lao la kikanda, na sisi sote tunashiriki hilo, tunashiriki hayo yote, hayo mema. Tunapokumbushana haya, tukitoka hapa kanisani, basi tukajitahidi kubadilika na kurekebisha na kurudisha ile hali ambayo ni njema, maisha mema mbele ya kwenye familia zetu, mbele ya watu wote, wana kanisa, waamini, lakini pia viongozi wa kanisa na waandamizi wao, makatekista na nani wote, tuwe waaminifu katika kufanya utume wetu na tujifunze ukarimu. Waumini wawakirimie viongozi au manabii au makatekista au watawa au mapadre au maaskofu, lakini pia na sisi tufanye juhudi za kuwahudumia ninyi ipasavyo, kwa sababu ndiyo kazi yetu ya kusindikizana kwenda mbinguni. Ukarimu huo wa somo la kwanza, sehemu ya pili ya Injili, Yesu anaendeleza, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi anampokea yeye aliyenituma. Ni ukarimu ule ule ambao huyu mama aliangaziwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mkarimu kuliko wote na ndiye aliyemgusa huyu mama mpaka akawa na huo ukarimu, akamshirikisha mume wake na wakafanya hilo tendo jema kwa Elisha. Sasa Yesu anatuambia tuendelee kuwapokea hao ambao wanatuletea mema, wanatuhudumia, wale wote wanaotenda mema, wanaotusaidia katika maisha, tuwapokee. Na hata wale wenye matatizo katika maisha, ndio akina Yesu wengine hao, wajane, wagane, yatima, wagonjwa na kadhalika. Huko mtaani kuna wengi wanateseka kwa sababu ya hali za kiuchumi na nini. Tunawasaidiaje? Kama kanisa lina kitengo chake cha Caritas, kwamba kukitokea majanga, lakini pia kukiwa na masikini na wenye matatizo, kanisa linachukua nafasi ya kupeleka chochote. Linapataje hicho chochote? Ni kutoka kwa waamini, kutoka kwenye sadaka zetu, kutoka kwenye majitoleo yetu, kinaingia kwenye hicho kitengo cha Caritas, parokia, jimbo, baraza la maaskofu, lakini pia mpaka kitengo hicho Vatican. Mnachokitoa nyinyi kutoka kwenye sadaka, ndiyo maana mnaambiwa kuna asilimia. Sadaka hii mnayotoa hii, 10% inaenda jimboni. Jimboni pale kuna asilimia inaenda baraza la maaskofu, kuna asilimia inaenda Vatican. Hivi fungu la 10 ni hivyo hivyo, asilimia nyingine zinabaki parokiani, nyingine jimboni, nyingine inaenda baraza la maaskofu, nyingine Vatican. Hivyo ikitokea majanga, basi ndipo kanisa linaangalia lina nini, linachukua linapeleka kwa watoto yatima, kwenye majanga matetemeko, kwenye mafuriko na kadhalika, kwa wagonjwa na kadhalika. Ndivyo kanisa linavyofanya utume wake, ukarimu wake. Ndiyo maana tunasisitiza kila wakati tusitoe sadaka zetu kwa mazoea. Wewe tangu miaka sijui mingapi wewe unatoaga 500 tu, hiyo hiyo. Kila Jumapili unajipanga na 500 yako tu.
Hata ukifanikiwa huko ukiongeza kipato, bado wewe umeshikilia 500 yako. Ndio maana tunasisitiza ukarimu kupitia haya ambayo yamefanyika hapa. Unapotoa sadaka yako, unapofanya ukarimu wako, unapofanya wajibu wako wa sadaka, zaka, majitoleo mengine, unapata baraka. Yaani hivyo ambavyo vinaenda hata kama ni jimboni, vinaenda baraza la maaskofu, vinaenda Vatican, halafu vinachukuliwa vinapelekwa huko kwa wahitaji. Wewe uliyetoa hapa unapata baraka. Shida ni kuamini, nikitoa kweli inakuja hiyo baraka. Lakini tafakari tu maisha yako ya kila siku, hata kule kuamka tu asubuhi ni baraka na neema na ni muujiza. Lakini pia angalia mafanikio unayopata. Kuna vitu vingine hapa na pale unahangaika, lakini haufanikiwi. Labda unaweka novena mwaka huu kuhusu kitu fulani unataka kifanyike kwenye maisha, lakini mwaka huu unapita haupati, mwaka kesho unapita haupati, unakuja kupata labda mwaka kesho kutwa. Unatakiwa ukumbuke kwamba hicho kitu ulikiomba lini, ulikifanyia sala lini, ulikifungia lini, ulifunga lini kwa ajili ya hicho kitu. Wapo ambao wanakumbuka wanasema ni kumbe Mungu anatimiza ahadi zake, na kama kawaida Mungu anatimiza ahadi zake kadiri anavyopanga mwenyewe, sio wewe umpangie. Yaani zile sala za nipe nikupe, yaani leo nataka hela zije, ndio zile mnazodanganywa huko kwa kina nani, sijui mnaendaga huko kwamba hata vocha kama huna, nyanyua simu yako pokea, na wewe I receive. Una receive nini? Hii mifano inatolewa mara nyingi, lakini watu hawabadiliki. Yaani mwaka jana alienda na matatizo yake na kurudi na hivyo vimaji vya upako na sijui na nini sijui na vitambaa vya upako, maisha yako vile vile na ugumu ule ule. Lakini mwaka huu tena huyo mtu katangaza amekuja, umeenda tena, hata baada ya kukosa. Sijui mnaambukizana nini huko, wote tunahangaika sana. Jumapili iliyopita nimewafundisha wenzenu hapa juu ya haya mambo ya madhehebu na nini. Tungekuwa na muda tungefundishana zaidi, lakini basi itoshe kusema kwamba atuache mahangaiko, mchanganyo, mchanganyo, mchanganyo. Bwana Yesu amekataa. Huku una rozari, kule una hirizi kiunoni, alafu una maji ya upako hayo uliotoa kwa Azam sijui ya wapi, alafu una maji tena umechukua hapa sakristia au sehemu yoyote kanisa Katoliki, kule umeviweka pamoja. Hauwezi kufanikiwa. Kama unaumwa, nenda hospitali. Ndio kanisa Katoliki kule Mungu amewawezesha watu wakasoma wakawa madaktari. Kuna mavifaa huko ya kwenda kupimiwa, utakutwa kwenye mifupa una shida gani, kwenye nyama una shida gani, kwenye damu una shida gani, huko watakuta na utapewa dawa. Wakati huo huo mtangulize Mungu kwa sala, halafu mwite na padre, pata sakramenti ya wagonjwa, unapona. Lakini sio hayo mambo ya kwenda huko kupigiwa makelele kisha rushwa rushwa, na wanaoanguka ni zaidi ni akina mama tu. Ukikuta ni mwanamume naanguka nalo ni akina mama, mnarushwa rushwa kule kwa sababu kibiolojia mpo tofauti na sisi. Sisi tuna nguvu zaidi, tunaweza tukahimili mchaka mchaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini nyinyi mnarushwa rushwa hapo, ikifika saa 6 wanaanza kuwatajia yale madhambi yenu, kama ulichanjwa, kama ulivalishwa hirizi, kama sijui babu yako alikufanya nini, sijui bibi yako alikufanya nini. Sasa kama una hicho kitu, sijui ulichanjwa, sijui ulifanya nini, kama ulitoa mimba, wakishaanza kutaja na ameshakurusha tangu asubuhi, na jua kali huko, huwa hamna hata nani nguvu. Na mnapoanguka kila wakati, kama kingekuwa kitu chema, mimi nilikuwa nafikiri mngekuwa mnaangukia mbele, lakini kila wakati ni kifo cha mende tu. Kwa nini? Kwa nini kila wakati? Na wakiona kwamba hauanguki wanakusukuma hapo chap. Mwaka huu unaangushwa, matatizo yako yako vile vile. Mwaka kesho tena anakuja, unaenda tena. Tunawakataza, lakini tukiwaambia haya, mnaenda kutuwekea novena kwa jina la Yesu ashinde, kwa jina la Yesu. Sasa tunawaambia kila wakati kwamba sisi hatushindwi, sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu, na huko tunakoenda tutaenda kukutana.
Siku hiyo kama ndo ya hukumu, alafu Yesu anaanza kunibana, wewe ulikuwa tulikusaidia ukawa ukaenda hata shule ukasoma ukawa padre, alafu tukakupeleka sehemu fulani, parokia hii na parokia hii na pale kanisa kuu na hata skuli fulani, mbona hata WAWATA nao wako huko wanaenda kwingine huko, wewe ulifanya kazi gani? Nitawakana wote. Nitamwambia Yesu, wewe ni Mungu, unajua yote, unajua mambo ya zamani, ya sasa na ya wakati ujao. Unajua namna tulivyopigika, mapadre, maaskofu, tulipokuwa tunahangaika kuwaambia wasiende huko kwenye makelele, kwenye mihemko, kule wanapokwepa wasibebe msalaba. Na Yesu leo anasema tena tubebe msalaba. Lakini hao mnakoenda huko wana injili za mafanikio. Yaani hata usiposoma mwanafunzi, siku ya mtihani wewe ni A, excellent. Kama usipofanya kazi za biashara vizuri, hela hizo. Kama huna nyumba sijui nini, utapata nyumba. Ukija tu kwenye dhehebu letu kwa jina la Yesu, nyumba hiyo. Kwa nini hatuzitumii hizi? Kweli hayo mambo yapo? Nani alifanikiwa kwenye hayo kweli tu atoe aje? Si mnajifanyaga mnatoa ushuhuda kule, njoo hapa utuambie, mimi nilikuwa naumwa sijui kisukari, nilipoenda kwa jamaa yule aliponipiga tu ile kelele, au nilikuwa kwenye TV. Si wao wanasema kama unashindwa kuja huko huko nyumbani, basi wewe kaa hapo hapo, angalia tu TV ninapoongea huku, ninapohubiri huku. Halafu anakuambia kama unaumwa tumbo, shika hilo tumbo huko huko unapoangalia TV. Kama ulikuwa haupati watoto, sasa shika hilo tumbo na kuombea kwa jina la Yesu, eti fya unakuwa na kizazi kipya. Eti unakuwa na kizazi kipya, halafu utapata mtoto. Mtoto anapatikana kwa ukarimu. Tumefundishwa na huyu mama, kwa kutenda matendo mema ndipo utapata thawabu, ndipo utapata baraka. Lakini sio hayo makelele huko, miguu eti inauma kwa sababu unakula manyama ya mbuzi bila kiasi, uric acid inajaa huko, eti uende kule badala ya kwenda hospitali, kwa jina la Yesu eti kwa remote, kwa jina la Yesu eti upone tu. Hamna kitu cha namna hiyo. Na waombeni basi, tunapokumbushana haya tuyaonyeshe kwenye maisha na tutoke kwenye huo utumwa ambao unatusumbua. Sasa Yesu ametuambia tusifuate hizo injili za mafanikio. Ndio kipengele cha kwanza cha injili ya leo. Aliwafundisha mitume wake. Kwanza, kabla ya maandishi haya ya leo, Jumapili iliyopita ni mwendelezo wa hotuba za Yesu. Jumapili iliyopita alipokuwa amewachagua wanafunzi wake, alipokuwa anawatuma, aliwaambia msiogope mara tatu kwenye maandiko ya Jumapili iliyopita. Lakini pia kabla ya maandishi haya, mistari miwili kabla ya maandiko haya ya leo, injili ya leo, Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani, bali upanga, bali mafarakano. Alafu ndio inaendelea hii. Yesu aliwafundisha mitume wake, ampendaye baba na mama kuliko mimi na kadhalika, hanistahili, mara tatu. Kwa hiyo sasa amewaambia wanafunzi wake wasiogope. Anatuambia mimi na wewe tunapofanya utume wetu katika kila mmoja kwenye kitengo chake, WAWATA sijui waka na nini, kwaya na nini, tusiogope kutangaza habari njema kwa maisha na tabia zetu njema. Lakini Yesu ameleta upanga, hajaleta amani. Maana yake tunapohubiri habari hiyo njema, kuna watu watakaoipokea, lakini kuna wengine watakaoikataa. Ndiyo maana ya upanga, ndiyo maana ya mafarakano. Kwenye familia wapo ambao watakupinga wewe ambao unataka kuwa sister, wewe ambaye unataka kwenda seminari, wako watakaokataa, wengine ni wazazi, wengine ndugu, watasema huko usiende, uendeleze ukoo huku. Kama ni binti tunakuoza tule mahari na ng'ombe na kadhalika. Ndio upanga wenyewe, ndio kusambaratika kwenyewe, ndio kutokukubaliana huko. Ndio maandiko ya leo sasa yanafuata. Ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili. Apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata. Msalaba lazima kujisadaka, lazima maumivu yawepo katika kumfuata Kristo. Hakuna kumfuata Kristo kwa raha Misalaba, kuna changamoto za maisha, lazima tuzivumilie, tubebe, tumshirikishe. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, ni kwa nguvu za Mungu na jitihada zetu za kuwa waaminifu, kushika amri zake, kuishi maadili ya Kikatoliki na kuendelea na mafundisho yote, ndipo tutapata thawabu, na thawabu yenyewe ni neema, baraka na uzima wa milele, ndivyo ambavyo tutavipata. Kwa hiyo hapa mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Yaani wale ambao ni wabinafsi, tunajipendelea wenyewe, hatufikirii wengine, hatuwajali wahitaji, tutapoteza hizo nafsi. Naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Haya ndiyo maandiko matakatifu, somo la kwanza na la Injili. Na mwisho kabisa tunamalizia homiletics inataka utafakarishe hivyo. La kwanza, somo la kwanza na Injili vinaendana endana, halafu malizia na la pili. La pili sasa ndio tunaambiwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, kusudi kama Kristo alivyofufuka nasi tufufuke vivyo hivyo. Na tunaambiwa baada ya Yesu kushinda mauti na kifo na utumwa wa shetani, na sisi alitufanya tuwe huru. Zamani ilikuwa unapobatizwa unazamishwa kwenye mto au kwenye maji mengi. Ukishaibuliwa basi ilikuwa ishara kwamba utu wako wa kale unazamishwa pamoja na Kristo, halafu maisha yote ya dhambi yanaisha, unaibuka na ufufuko wa Kristo na maisha ya utakaso. Ndiyo maana ya ubatizo. Na leo Yesu hapa tunakumbushwa na Paulo kwamba vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Tuachane na wale wanaosema ubatizo gani, mbona mimi sijabatizwa na maji mengi, mbona hata Yesu mwenyewe alibatizwa kwenye mto Yordani, sisi kwa nini tunanyunyiziwa vitone tu? Na hata leo yatafanyika hayo hayo. Tunaangalia maana ya ubatizo, hatuangalii hivi vinavyotumika katika ubatizo huo alafu tukang'ang'ania maana ya ubatizo. Tunatakaswa, lakini tunafanywa watoto wa Mungu, tunaingizwa, tunakuwa Wakristo. Hicho ndicho cha muhimu. Hizi ishara za maji na nini hizi zinasindikiza, ni visakramenti vinasindikiza. Sasa usikomae sasa mimi kwa sababu sijamwagiwa maji mengi ubatizo ulikuwa haujatimia. Hapana. Na hata hivyo tafakari zaidi, kuna nchi nyingine hazina maji, ni jangwa tu huko. Kama wanabatiza watafanyaje? Kama utataka wewe kila wakati maji yawe mengi, kuwe na mamito tu, wapi? Sehemu nyingine kama hapa Tanzania ndio tunafurahia furahia, ingawa maisha yetu nayo yamepinda. Hatuna shukrani kwa Mungu, tunaishi kama vile tumejileta wenyewe na hatujui tunakoenda. Lazima tuombe tu neema za Mungu, tufurahie matunda ya Mungu aliyotuachia hapa na ukarimu wake na ukarimu mkubwa kabisa wa kutuletea Kristo na kutukomboa. Lakini sisi hatuthamini hivyo, tunaendelea kuishi kama vile hatuna baba. Kumbe tunaye baba aliyetuleta, tuwe waaminifu kwake, tuishi maisha mema, tufanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu, na mengine yote tutayapata kwa ziada. Tutangulize kwanza ya Mungu. Na hata hichi kipengele hiki ni kwamba tunapoambiwa wazazi na watoto kama hatuelewani na nini huko, ni kwa sababu ya Injili. Maana yake ni kwamba tumtangulize Mungu kwanza, tuchote neema na baraka, ndipo mengine yote tunayofanya yabarikiwe, yafanikiwe. Ndicho ambacho tunasisitizwa hapa, ya Mungu kwanza, ya kwetu baadaye. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtayapata kwa ziada. Mungu anaposema hivi hadanganyi wala hadanganyiki. Tunawapongeza akina mama WAWATA kwa utume mnaofanya katika majimbo, katika maparokia. Tunaona juhudi zenu. Kama viongozi wa kanisa tunathamini uwepo wenu, tunathamini utume wenu. Ndiyo maana tunawasindikiza katika ibada zenu, katika hija zenu. Lakini endeleeni kutimiza wajibu wenu, sio wa imani tu, pia hata wa mambo ya kijamii. Kama mlivyokuwa mnafundishwa kwenye semina, masuala ya uchumi, masuala ya kuinuana huko kwenye kipato, muendelee kuhamasishana.
Tunajua mnatuombea kwenye sala zenu wote, waumini pamoja na viongozi wa kanisa, watawa na kadhalika, na sisi tunawaombea. Endeleeni kufanya utume kwa uaminifu kabisa. Kristo tumaini letu. Tuwaombee na hao watoto watakaobatizwa wawe Wakristo wema, tusindikizane kama mahujaji katika matumaini. Tunapomwelekea Mungu, tutembee pamoja katika marika yote, katika vyama vya kitume, katika uongozi wa kanisa na wa jamii. Tutembee tukiwa tunaishi maisha mema yanayoshika amri za Mungu na za kanisa. Tuendelee kurekebishana pale kwenye ukengeufu, ili tubaki kwenye mstari ambaye ni Yesu, njia, ukweli na uzima. Tukafurahi siku moja kule mbinguni baada ya kupata hizi kujisadaka, kupata thawabu hizi za ufuasi na kwenda kufurahi milele yote mbinguni. Nawatakia Jumapili njema. Tusimame tukiri imani yetu. Naomba kiri imani, tutakiri wakati wa ubatizo. Naomba shemasi akusaidie katika hili. Shemasi anaruhusiwa kubatiza.
Wazazi na wasimamizi, mnaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyofundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo?
Wengine tukae.
Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba wa Mungu. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika ubatizo. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi wao, nao wote waliobatizwa. Kwa fumbo takatifu la Kristo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, ee Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, ee Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, ee Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, ee Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, ee Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, ee Bwana. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Petro na Paulo mitume, watakatifu wasimamizi wa watoto hawa tunaowabatiza leo, watakatifu wote wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za Shetani aliye pepo mwovu, apate pia kuondoa wanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu na nuru yake.
Kuomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Tusimame wote. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Je, mwamkataa Shetani na mambo yake yote na fahari zake zote? Msadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Msadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Ninyi wazazi na wasimamizi, je, mwataka watoto hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi? Catherine, tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa Pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi, mnapewa mwanga wa Kristo mpate kumulika, wasaidie watoto hao watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kulakiwa.